Nimeambiwa na mimba ya miezi 4.
Eh?
Nikaitoe au nilee?
Pumbavu nyoko nyoko nyoko.
Halo, sura mama. Nzuri. Mama, mimi kwa nataka nikwambie hivi. Jana nimeenda kupima.
Kupima nini?
Nimeambiwa na mimba ya miezi 4.
Eh.
Eh, naenda kupima nikaambiwa na mimba ya miezi 4.
Ya nani?
Eh? Nilienda kupima nikaambiwa na mimba ya miezi 4.
Ya nani?
Ya mwanaume.
Ehe.
Ndio hivyo.
Wa wapi huyo?
Eh?
Wa wapi?
Waumu Mnyamongo.
Ehe.
Ndio hivyo.
Nikatoe au nilee?
Kwa hiyo
Nikatoe au nilee?
Eh?
Nikaitoe au nilee?
Pumbavu nyoko nyoko nyoko. Eh?
Ndio nakuuliza unipe ushauri Mama Debora.
Nyoko tena nyoko kubwa. Huyo yuko wapi huyo?
Eh?
Yuko wapi huyo?
Yupo.
Yuko wapi?
Eh?
Yuko wapi yeye?
Yupo ameenda kazini.
Anataka natoa na jasho.
Mama, mi sijawa tayari kuzaa mama, hiyo imekuwa bahati mbaya.
Samahani wetu watoto wake. Naomba uzae.
Nisitoe
Kabisa tena usikufuru Mungu kabisa.
Hayo mama, ndo hivyo tu.
Yeye yuko wapi huyo bwana?
Eh?
Yuko wapi?
Akija jioni nitakupa simu uongee naye.
Ameenda kufanya kazi gani? Eh?
Fundi umeme.
Ameenda kufanya kazi gani?
Ni fundi umeme.
Anakufungia umeme. Anakufungia umeme.
Unataka aje afunge, anataka aje afungie na umeme?
Eh, anafunga umeme.
Ndo hivyo.
Kwamba amekufungia umeme. Wewe mwanamke wewe.
Ndo hivyo Mama Debora.
Amekufungia umeme.
Amekufungia umeme.
Eh?
Ni kabila gani?
Ni Mkurya.
Au watu wale waje.
Haya basi, ndo hivyo tu, nilikuwa nataka nijue.
Ana mke?
Hamna.
Ni mkubwa.
Hamna.
Anataka.
Eh.
Sasa wewe. Wewe.
Eh, mama.
Eh, kwa hiyo unalipa
Sina jinsi, nilikuwa nataka nani ushauri kutoka kwako.
Baba yako vipi?
Baba. Sijui kuhusu baba.
Hujui na alikwambiagaje?
Nimeshasahau.
Alikwambiagaje sasa nikutambulie nini?
Mimba.
Unakumbuka?
Mm.
Ila ufanyaje?
Nimeshasahau hapo.
Ila ukipata na kuelewana ufanyaje?
Niolewe.
Eh, yaani sio mama.
Kwa uko upande wangu au baba ndio yupo upande wangu? Eh?
Kwa upande wa baba yako.
Upo upande wa babangu?
Yangu.
Amna, sikia baba nikwambie, si anakuja nyumbani.
Nani?
Huyo mkulima wenu atakuja tu hivi karibuni.
Na wewe unakuja?
Eh, tutakuja naye.
Ah, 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 wewe.
Eh, ndio hivyo Madebora.
Eh, mama.
Kwa hiyo wewe sasa hapo basi.
Ah, hivyo hivyo tunafanya kibishi.
Kibishi.
Eh, sipo hapa, nishaenda kwangu, nipo kwangu saa hizi.
Uko wapi?
Sipo kwangu jamani, alipopanga.
Na hapo nyumbani.
Eh, nishatoka, siku hizi tunajipikia.
Na hela wewe. Wewe. Halo?
Eh, baba. Baba, tunakuja jamani, sijui ni wiki hiyo, kesho sijui Jumatatu na hisi ndo tunakuja.
Wewe uko nyumbani, uko finance.
Nipo kwa mwanaume mama.
Kwake kwa huyo kwao.
Eh?
Kwake kwao.
Kwake jamani.
Ah, sasa hela tuambie kwamba hujatoa hela ya
Eh.
Haya, umeshapewa.
Bado si atatumia amesema.
Nani
Kaka Yohana nimempa namba yenu.
Sasa atume Yohana, wewe haupo hapo nyumbani.
Hii jamani, sasa si nimetoka mimi, sasa tabakije hapo nyumbani, si bado nitoke. Eh?
Unasikia? Umetoka lini hapo?
Nimetoka juzi. Eh, mama.
Unatoka.
Unakumbuka siku zile nimekuambia najisikia kuumwa umwa? Ndio nikaenda kupima ndio nikakutwa na hii hali. Eh.
Ndio hiyo mume wangu hebu kaendelee.
Eh.
Aha.
Ndio hivyo.
Na umeolewa tayari?
Eh, mama yangu nimeolewa mtu wa Nyamugo sasa hivi.
Na Mkuria.
Mm. Eh.
Ah, sasa huyo kwa yeye anaenda
Eh, mama.
Kwa hiyo anaenda asubuhi anarudi jioni.
Eh.
Unasikia?
Eh, mama.
Wewe cha kufanya
Mm.
usije.
Nisije nyumbani.
Yaani usije kabisa wewe.
Nisije sasa hivi.
Yaani kama anakuja mwambie yeye aje.
Basi sawa.
Yaani wewe usikanyage hapa. Yeye ndo aje ajitambulishe. Sikia?
Eh, mama.
Yaani wewe usije anakuua.
Basi sawa.
Yaani mwambie yeye aje.
Aya.
Kama anatuma ndugu yake atume basi aje. Sema kwamba wewe.
Basi sawa mamangu.
No.
Eh, mama. Nimekata, nilikuwa nataka nikwambie hivi. Nilikuwa tunakutania mamangu. Kumbe bado unatupenda. Nilikuwa tu nakuona kutania. Mwa hata sijabeba mimba, sijaolewa. Eh.